Yaani mwanangu, hamna kitu rahisi kama kululudiana na ex wako. Eh? Kurudiana na ex wako ni rahisi sana, kwa sababu kipindi unamtongoza alikusumbua. Umejitahidi, umembandua mara ya kwanza, umemgonga mara ya pili, umemshenyenta mara ya tatu, umemla mara ya nne. Yes, okay. Kumrudia hawezi kukusumbua. Haki ya Mungu, kwa sababu gani? Style unamjua kwamba staili hii anapata raha, staili hii hapendi. Kwa yale Yanga wanatujua sisi.
Ahmed Arajiga.
Mwanangu, kwanza tuhuzunike kidogo. Arajiga mimi ninavyomfahamu yule refa ni refa ambaye ukikutana naye tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani kama umesajili vibaya unamtegemea Arajiga aje akuweke mabegani, ni inna lillahi wa inna, yani utaanguka dakika ya 5. Hana nguvu hizo za kubeba wachovu. Arajiga ni aina ya refa ambaye kwanza Afrika ishamwamini, Afrika inamwangalia, Afrika inamtegemea na anajua kabisa dabi inatazamwa na dunia. Hawezi kwenda kuharibu CV yake kwa matakwa ya muda mfupi. Akati anajua kabisa hapa CAF Champions League inakuja na pangwa. Mashindano ya Afrika sijui CHAN sijui nini nini anakuja. Yaani mashindano ni kibao anapangwa, afu aje haribu CV yake kwa mechi moja. Kwa hiyo Arajiga ndo maana tarehe 8 tulimkimbia yule refa.
Wanaosema eti Arajiga ni anaipenda Yanga, ni kweli?
Arajiga lazima aonekana anaipenda Yanga kwa sababu si mtu ambaye amenyoka. Unajua kwa hivi sisi marefa ambao tuliwazoea sio type ya kina Arajiga. Ndio maana wakija marefa walionyoka mechi za Simba zinakuwa ngumu, ni sare au kufungwa. Sasa Arajiga huwezi kumfurahia kama wewe una timu ya aina hiyo ambayo unategemea refa kuweka mabegani. Timu ikianza kushambuliwa anapiga filimbi. Ya, mchezaji akija ataka kufunga foul offside hivyo. Sasa ukikutana na marefa kama wale kazi unayo. Arajiga anambishaga hadi kibendera. Anaambia so kweli ile goli, ile offside. Yaani yuko kati ana uwezo wa kuona offside. Kwa hiyo sio mtu mzuri kwa kweli. Kama ni timu ambayo unategemea marefa wa kuwekea hapa mabegani wa kukimbiza, Arajiga na kudondosha.